Kiukweli najisikia sana vibaya na haikuwa dhamira yetu. Sidhani kama utakuwa unanielewa. Ningependa kupata ushauri kutoka kwako. Haikuwa dhamira yetu, yaani hata sielewi.
Hivi Natasha, kweli mguu mosi mguu pili mmekuja kunidanganya mimi hapa? Mnanifanya mimi mtoto? Kitu mmefanya wawili na wote ni watu wazima. Eti mnaniambia hamkufanya kwa dhamira yenu? Msinitanie.
Kwa sasa niko katika wakati mgumu sana, nahitaji ushirikiano wako.
Natasha, nahisi kama nikikwambia kwamba nitakusaidia nitakudanganya, kwa sababu tangu nimefahamu hayo masharti hakuna hata mmoja ambaye amewahi kukeuka. Kwa hata sijui tiba yake wafanyeje ili kuokoka na hilo tatizo. Sijui hata nakusaidiaje. Alafu na wewe si ni shemeji yake wewe, si ni rafiki wa mume wake? Usitake kuniambia na wewe pia fahamu zilikupotea.
Fatuma, maji yakishamwagika hayazoleki, na sidhani kama huu ni muda sahihi wa kulaumiana. Ndo limeshatokea la kutokea. Cha muhimu hapa ni kujua tunafanya nini.
Kiukweli nailaumu sana nafsi yangu, kwani nilifanya maamuzi kwa haraka. Nilifanya maamuzi bila kufikiria.
Na ndio maana watu walisema majuto ni mjukuu. Na usipende kufanya maamuzi ukiwa na hasira. Tuliza hasira zako kisha fanya maamuzi. Si umeona sasa matatizo ndo kama haya.
Nimemsaliti, nimemkosea, tena nimemkosea. Haikupaswa mimi kufanya malipizo.
Natasha, basi kwa sababu jambo limeshatokea, wacha tuangalie tunafanya nini. Takachokifanya, tabidi tuende kwa babu tukajue, je, kwa ulichokifanya kuna suluhu yoyote? Maana mimi sikuwahi kusikia, lakini wacha tu tukajaribu kumuuliza babu. Kwa hilo mimi ndo naweza kuwasaidia.
Mi naamini huu ni mtihani na umeshatokea, kwa hiyo muhimu ni kukabiliana nao.
Nailaumu sana nafsi yangu, ila acha tuangalie, sijui itakuwaje.
Sawa.
Nadhiri kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima, nalia nasiki.
Mimi na wewe alishakwisha zamani tokea shule. Mimi kwa sasa ni mke wa mtu.
Mere, kila kitu kinaweza kupotea kama moshi angani unavyopotea, lakini sio thamani ya upendo wako ndani ya moyo wangu. Na unajua ni kiasi gani nilivyokuwa nakupenda tangu tuko shule, ila kufumba tu na kufumbua. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Umeolewa na rafiki yangu, ni vile vile tu umekuja karibu yangu. Hakuna baya juu ya hili.
Nisikilize nikwambie, ukiendelea na hii tabia yako nitamwambia mume wangu.
Mere.
Kaya shoga yangu, karibu, maana umekataa kuingia hata ndani.
Asante. Yaani hapo unavyoniona Kabla ya kufika kwako, nimetoka kwa bi mgeni. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Nimeenda kumwelezea matatizo yote kwenye ndoa yangu.
Sawa sawa.
Lakini kikubwa nilichomwambia, kilichonileta hapa ni nadhiri tu.
Na bi mgeni kakwambiaje?
Kile kitu kimemshangaza. Anaonekana hakukubaliana nacho, lakini nilimshawishi mpaka akakubaliana nacho. Akaniambia kitakuja kuwa siri, achana nacho. Nikamwambia bibi, hapana, haiwezekani.
Sawa sawa.
Mimi najua jinsi gani ninavyojiheshimu na ninavyojilinda. Sasa naiweka hii nadhiri kwa ajili ya yule mume wangu. Basi akaenda akakubaliana nalo hili swala. Sasa akaniambia nenda nikaongee na mume wangu kuhusu hili swala. Ndio nataka kwenda kuongea naye leo.
Ila una uhakika mume wako atakubali?
Atakubali.
Sawa. Sababu mwenzangu wewe moyo wako jasiri, lakini kwa mimi kwa kweli nisingeweza.
Atakubali, na atakubali kwa sababu kashajijua nimekosea. Je, ataniaminishia vipi kama kweli yeye ametulia?
Basi sawa, ila
mimi acha nikaongee naye.
Haya.
Acha niwahi shoga yangu, nataka niende nikaandae kupika.
Karibu shoga yangu.
Haya.
Karibu sana.
Haya. Bye.
Haya, poa.
Niliweka ahadi kwa nguvu ya moyo, katika gizani la usiku niliapa bila kuogopa.
Mume wangu, Kuna swali nataka nikuulize.
Uliza.
Unajua ndoa yetu sasa inafika kwenye miaka 6 au 5. Na kuhusu swala la watoto ni majaliwa. Lakini kikubwa kinachoniumiza ni kuhusu kusalitiana. Hivi unahisi mnapokuwa wanandoa alafu mkisalitiana ndoa inaweza ikawa salama? Haijalishi mwanaume kumsaliti mke, haijalishi mke kumsaliti mwanaume, maumivu ni yale yale. Lakini kwa mwanamke anapomsaliti mumewe, naamini mume hupata maumivu makali sana. Na kwa mwanaume anapomsaliti mkewe, mke pia hupata maumivu makali sana. Na naamini hicho kitu nimekipitia. Ili kisiendelee, tuimarishe ndoa yetu na tuikuze ndoa yetu ili tuishi kwa amani. Tunapaswa kupendana, kuheshimiana na kuaminiana. Hichi ninachotaka kukuambia ni hiki hapa. Unaonaje tukiwekeana nadhiri?
Mke wangu, kuna muda unapokuta kikundi cha watu wapo kwa ajili ya swala fulani, hususani msibani, lazima mtizame mara mbili analia msibani, kwa sababu analia kwa sababu. Mke wangu, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Na kuhusu hii nadhiri, mke wangu, mbona nilishaweka tangu tunafunga ndoa na nikaapa mbele za watu. Sasa mimi naamini hiyo ilishakwisha. Naomba tuachane na hii swala la nadhiri tena.
Hiyo nadhiri unayojua wewe hatukuitendea haki. Kumbuka mume wangu, mimi nakupenda. Nataka tuishi kwa amani. Nataka tuaminiane. Sidhani kama unanielewa. Au unataka ndoa zenye migogoro? Naomba tufanye hili.
Nakupenda mume wangu. Na kwa nini tusikubaliane nadhiri hiyo hiyo? Naomba ukubaliane kwa hilo.
Sawa, nimekubali mke wangu.
Kweli? Nafurahi sana kusikia hivyo.
Hata mimi pia na.
Bibi,
Be.
Nimekuja kujibu swali lako ulilonituma.
Sawa mjukuu.
Nimekaa nimeongea na mume wangu. Japo alishangaa, aliamaki, lakini amekubali kwa moyo mmoja.
Amekubali kabisa.
Kuna swali akaniuliza, nikamwambia kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi, nikamweleza yote. Akakubaliana nalo lile swala. Lakini kingine, mume wangu amepata safari. Amesafiri, ameenda Tunduma. Akirudi tutakuja kufanikisha swala letu.
Hamna wasiwasi. Cha msingi mimi nilikuwa nimeacha sana shughuli hii ya kuweka nadhiri. Lakini madhali umenibembeleza mjukuu wangu. Mimi niko pamoja na wewe. Atakaporudi mume wako tutakuja kuyamalizia. Lakini vipi? Mtaweza?
Bibi. Ui.
Maana ndio swala langu la msisitizo hilo.
Tokea siku ya kwanza na si nimekuja kufuata mwenyewe nikakuuliza hilo swala. Si nimelitaka mwenyewe. Kwa moyo wangu mmoja. Basi acha tulifanye. Nimeridhika kwa moyo mmoja. Hilo la lisikusumbue.
Basi hamna wasiwasi. Je, kale kajihera kangu kaugoro nimenipa?
Ui, usahau.
Mbele ya ugoro tena. Mambo yangu yaende siku ya kuweka nadhiri lazima na kale kajogoro kawepo.
Aya, usiniangalie kiji azina changu nilichokuwepo nacho mndani. Bibi. Acha nikupe hii.
Yaani mtu anasafiri kwenda Tunduma na magari makubwa, mwenye kazi ya maana anipe kweli vibuku viwili?
Sogaro siku ngapi hapo?
Mwenzangu. Jamani vimezidi, nikaongeze ongeze kidogo na mimi mfurahi.
Bibi, ashka hii.
Jamani.
Oh. Hali ngumu mwenzangu we.
Bibi nayo na matatizo. Alhamdulillah. Naweza ukalala maskini ukamka tajiri.
Ugoro utakuumiza. Mimi nachi niende.
Basi utakapokuja uje na nazi moja tu ilianguka yenyewe bila kuangushwa na mkwezi.
Sawa, nitajaribu kuitafuta.
Jitahidi, maana mambo hayo umetaka mwenyewe.
Sawa. Haya.
Sasa kila siku ukija hutaki kula kwa nini?
Hamna neno, nitakuja kula.
Hamna wasiwasi, nitakwambia.
Haya.
Nadhiri, nadhiri, kifungo cha roho, ahadi yangu ilivunjika.
Shoga yangu, haya maneno yangu ninayokuambia tena uyashike na uyazingatie. Nenda kamwambie bibi akupeleke huko kwenye mizimu. Haiwezekani. Leo ni siku ya ngapi hajarudi? Na sio kawaida yake. Alafu Tunduma, hey, Tunduma huijui wewe. Waulize wanakujua Tunduma. Tunduma kuna kila aina ya wanawake. Wakenya wako huko, Watanzania wako huko. Yaani umaye wote huko Tunduma. Shoga yangu usikubali. Mimi sio kama nakushauri vibaya kwa sababu nakupenda na nahitaji ndoa yako idumu. Kwa nini wewe mjinga uzubae zubae sehemu za kwenda zipo? Nenda uone kazi, kila kitu kitakaa sawa kwako. Hutakuwa ni mtu wa majonzi, hutosikitika, hutosononeka. Utajiona uko huru tu. Nenda. Yaani usiache kwenda kwa bibi, mwambie nipeleke kwa njia yoyote. Pambana na hali yako dada, eh? Maana maisha ndo haya haya. Wengine watafuta waume na hawajawapata. Wewe umempata tena uchezee bahati. Bahati huwa haijirudii mara mbili.
Sawa, nashukuru kwa ushauri wako. Ila nitaenda kulifanyia kazi.
Oh, hey, nenda tena usije kuona kwamba nimeongea habari za pumba. Mimi naongea habari za kweli. Watoto wastamili kwenye ndoa zao. Wafikiri ukisema oh, kama yuko huko niachane naye, kesho na kesho kutwa apata mwingine na madhila hayo mara mbili yake. Pambana na ndoa yako. Minyana ndoa yako, usiachie, usikubali kushindwa. Ingawa tuwasema asiyekubali kushindwa si mshindani, lakini mimi nakushauri pambana.
Ndoa ndo kila kitu. Maisha ya ndoa ni mazuri, hasa ukiwa umetulia na mume wampenda. Labda kama umpendi mumeo, kama humpendi usiane, kama wampenda shogangu, nenda tena, nenda kwa bibi, mwambie bibi kama hana nafasi ya kupea hata siku mbili, nenda zako.
Mimi nahisi kama ananifanyia makusudi, kwa sababu kila nikimpigia simu, simu hapokei, mara amezima. Sasa hivi ni wiki ya ngapi hii? Na hili swala nalijua wazi, nilishamtaarifu na akakubaliana wazi wazi. Kinachomchelewesha ni nini?
Yaani ndio maana nakwambia hivi, kabano hapo tayari kashashikwa. Upo hapo kapata malaya kamshikilia.
Bwana dada, mimi na yeye tuachane na hiyo mada.
Yaani mimi nakwambia hivi, wewe nenda kaweke nadhiri, yupo hayupo nenda.
Unaweza ukaeka nadhiri
Waweka eh.
akiwa yeye hayupo.
Waweka. Eh. Wewe na yeye ni kitu kimoja. Nenda kaweke nadhiri iliwalo na liwe, lakini utampata mumeo hivi hivi wamkosa hapo kabano, ndugu yangu. Usikute gari isharudi, kampa mtu mwingine, yeye kabaki.
Hayo mapya sasa eh?
Oh, mimi nakwambia sasa.
Hivi unajua wanaume hawajatulia.
Ndio maana chanzo cha umalaya ni wanaume.
Ni heshima gani jinsi ninavyomheshimu, lakini bado tu anafanya upumbavu wake. Kweli?
Yaani wewe, yaani mtu kaweza kukuchiti na mke wa rafiki yake, ije kwa huko mbali humuoni, atashindwa? Hebu inuka, amka hapo ulipolala.
Sawa, nimekuelewa. Mimi niache niende basi kwa bibi.
Sawa. Mimi nakuaminia.
Kwa heri.
Nakuaminia wewe ni jembe, wewe ni mwanamke, ushindwi na kitu. Ningekuwa mimi moto ningeuwasha, nisingekubali.
Nadhiri kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima.
Sasa bibi, utaendelea kununa hivyo mpaka saa ngapi? Mbona leo sikuelewi? Umekuja umekunja uso, sio kama siku zote. Kuna nini kwani?
Bibi, mimi ananikera. Unajua ananikera? Kila nikimpigia simu narudi lini, yeye ananiambia bado. Kwa maana gani hasa?
Labda kazi zimemzidi mjukuu wangu, vuta subra.
Kazi gani? Kazi gani? Hajawahi kufikisha siku kama hizi. Akisafiri anakaa siku mbili, siku tatu anarudi. Ina katika wiki ya pili sasa. Wewe hapo unafikiria nini hasa?
Mimi sifikirii chochote. Kwani wewe umeamuaje mjukuu wangu?
Bibi, ninachotaka tu kwa kila nilichokiongea basi kifanyike. Akae huko mwaka, miaka 2. Mimi nadhiri yangu iko pale pale. Kwani bibi, hakuna njia nyingine ya kufanya hili swala likamilike?
Mjukuu wangu, kama kweli uko makini na hilo swala unalitaka, kitu kipo cha kufanya. Nitakusaidia.
Kitu gani hicho bibi?
Nadhiri kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima, nalia nasikitika.
Hapa leo nimekuja kuweka nadhiri ya mjukuu wangu. Wakisalitiana na mume wake, ni yeye ni mume wake, mabaya ya wakute. Atakaye kwenda kinyume apate na dhara lolote, kama kawaida yetu ya kuweka nadhiri hapa. Naweka picha yake kwa vile mwenyewe yuko safarini. Na ninaziba na nazi hii ambayo haikuangushwa na mkwezi, imeanguka yenyewe. Leo ndio hii inayoziba nadhiri hii. Nimemaliza. Teremka sasa twende. Ukifanya mabaya nadhiri hii itakuhukumu. Si wewe wala si mume wako, sifikiri ni kitu cha mchezo. Leo ndio nadhiri tumeweka. Ondoka twende mjukuu wangu.
Bibi, ina maana hapa ndo tayari tumeshamaliza?
Nafikiri kuweka nadhiri ni kitu kikubwa. Kikubwa ni masharti kuyaweza.
Mbona haraka haraka hivi?
Ni mambo madogo tu, lakini ni makubwa.
Ah, bibi, ukiyaweza sawa, usipoyaweza wewe mwenyewe utakaa utaona. Twende zetu.
Enyi wanandoa, sikilizeni, kifo ndicho meuzi wenu.
Enyi wanandoa, sikilizeni,
Mkifunga nadhiri, ifuateni hadi kaburi, mara mkivunja
kifo ndicho enchuzi wenu.
Nadhiri, kifungo cha roho
hakiishi.
Nadhiri.